Huyu mwanange nikole tuko bandu. Bakholi tuko bandu. Uy. Abakholi bandu. Abakholi ndina. Abakholi bandu. Uyu Asito wange. Uyu Asito wange bandu. Uyu Asito wange bandu. Mama. Mama. Wangemunyang'anya tu. Wangemuacha tu. Huyu wandu. Huyu wangemunyang'anya kenye ako nacho. Wangemuacha. Hakika hamtoboi. Hamutatoboa. Hamutatoboa hata nyinyi. Tuko. Huyu watu. Hamutatoboa. Mungetuachia tu. Huyu wandu. Huyu mama. Huyu mtoto wangu. Huyu mtoto wangu wandu. Huyu. Muliona tumuchinje. Muliona tumuchinje. Mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri, hata nyinyi hamtakufa. Oi wandu. Oi. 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 Oi mama. Amemkulia nini? Aliwafanya nini? Oi wandu. Oi wandu. Leo imekuwa siku yetu. Yaani leo imekuwa siku yetu wandu. Oi wajameni. Mungewacha tu, mungepiga tu. Mliona mchinje kama kuku. Sawa. Sawa, tuko na nyinyi. Oi mamangu. Atalala, atatembea. Mtaona hata nyinyi. Umeangukia mahali pabaya. Umeenda kwa watu wabaya. Oi, mtoto wetu wa jameni. Oi, mtoto wetu wa jameni. Mtoto wetu wa jameni. Umeenda mahali mbaya.
Acha chukua dozi kwanza.
Mwana wange Junior. Ngulombono. Kama hiyo ndio kazi yako, Mungu ni asante. Junior. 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 Kuja uniletee credit. Kuja uniletee credit. Kwani amechokoza mtu? Ameibia mtu, si angekuja kuitisha chenye ameibia. Kama amemchokoza, si angemsamehe.
Nilikuwa nyumbani kama sijaamuka, nikakuja nikaamshwa na mzee wa kijiji, na sijui alikuwa ni ofisa wa polisi ni wewe na kijana mwingine, wakaniambia kama kijana ako kuuliza mahali analala, wakasema hajafika. Ndio sasa wamenibeba, nimefika hapa kwa reli, nimekuta kweli ni kijana yangu amekufa, ameuawa. Ni leo asubuhi.
Na je, umemwona hali yake ikiwa namna gani? Unaona ni nini ambayo imesababisha kifo chake?
Sijaelewa sana, lakini naona kama ana majeraha kwa kichwa, amepigwa pigwa mwili mzima. Sasa sielewi vizuri sana ni nini.
Na wakati wa mwisho mkiwa naye alikuwa hali gani? Kuonana naye mwisho?
Alitoka kama ako mzima, anafanya kibarua, akaondoka tu kama kawaida, akakunywa chai jana asubuhi. Ndio hiyo tu nilimuona vile. Huwa mara nyingi nasikia wakisema MASHINI ni mahali pabaya. Hata mimi nimemuoni mara nyingi asikujange usiku. Na mimi nafikiri labda alivamia na mikora akirudi nyumbani usiku. Maana sehemu hii mimi naona haikuangi mzuri sana. Watoto wameingia kwa mihadarati, wanavuta bangi, wanakunywa pombe. Nafikiri hizi vitu ndio zinachangia kwa hayo mambo.
Ujumbe wako kwa shirika la usalama?
Nafikiri hii area hawa waweke sana security, wawe patrol hii area, na hii mambo ya pombe hii vilabu hapa wajaribu sana waone vile wataweza control. Imezidi zaidi.
Unaweza tujulisha kijana wako alikuwa umri gani? Alikuwa miaka ngapi?
Alizaliwa mwaka wa 2000, sasa mimi nafikiri ana miaka 25.
Ni kijana alikuwa anajitegemea, ako na familia?
Alikuwa hajaoa. Bado alikuwa naishi na yeye.
Ungenisikia ungekufa haki. Ungekufa. Hili Vikita, mtoto wenyu amekatakatwa, amemondomondo, hata hana mguu. Amemondomondo kichwa kweli kweli. Miguu ziko lakini hazina nguvu, joints. Au kamekatwa kichwa kabisa. Zimbole kale piki pili wiki anasema amekufa aje. Zino namwambia amekatakatwa.
Sasa kwa nini kata? Sikuenda basi ukae kwa nyasi kwa umeisha nguvu.
Siwachane na mimi.
Unajua umeisha nguvu, hata mimi nimeisha mama, si wote tumeisha nguvu.
Sasa wanangoja ni polisi. So wangeniitia gari wanipelekee mtoto wangu moja. Chifu, unangoja nini? Utanishikia wenye wameniulia.
Wanangoja sijui nini.
Yeye wala utiko mboko. Wamemuua, wameulia kwa reli, wamemkatakata kichwa. Mwenye amemkata alichukua nini yake? Hey, he. Sijajua nimeitiwa maiti mimi. Sijajua chenye kimefanyika kwa mtoto wangu mimi. Sijaona, sijafanya nini, sijajua. Mtoto wangu si mwizi. Mtoto wangu si mwizi, mwivi, mchokozi. Mtoto wangu ako tu hivyo mpole na amekatakatwa vibaya sana. Hata sitaki kuongea. Ni wakuja wabebe mtoto wangu wapeleke moja. Sina la kusema mimi. Kwa 25 akifika mwezi wa 4. Hana mtoto. Hana chochote, ako tu hiyo yeye peke yake huyo. Ni mwizi hivi na yibere bina. Anyeki mundu, anyeki bina nisheberi khubola ingo.
Ni uchuma lakini tulia. Ni uchuma lakini tulia gaki.
Mwambia mtoto wangu. Lakini chenye umepima nacho mtu nacho ndio Mungu anakupima nacho. Itachukua muda. Hiyo damu ya pili itaonda mwenye amemuua vibaya sana. Wasigari wakuja wabebe mtoto wangu wapeleke mochari. Sitaki akae hapa watu washinde wakimuona. Aenda aweke kwa mochari huko niende kumzika. Sijajua. Mimi nimekuja saa hii nimempata hapo. Sijajua mimi. Sijui aliuliwa usiku lakini hii damu si ni asubuhi tu saa hii.
Funika kichwa. Hiyo wameleta kanini? Hii si nini yake. Na character mpaka kuja confirm kuchapa ni kweli alikufa ama. Kwa kifo ni kilio. Huwezi enda na kucheka. Nasikia watu wakicheka Chebukati amekufa na wanasema hawajui nini watafanya. Yes, brother. How are you? Unamjua huyu jamaa? Eh, ni huyo wa Kisiagi. Lakini watu walikuwa wamechanganya labda kijana kangine. Sasa huyu asikii kutoka. Eh. Si amekuwa throughout zile vitu tumetumana hapo ni. Kwani ni show? We, ni show.
Amen. In the name of Jesus. Tunadeclare damu ya Yesu katika maeneo haya. Na kule ambako mnajificha, mwanze sasa kukorogwa. Kule mnajificha mkorogwe. Kuria murehitha, murothecagwo nĩ njũkĩ, mũrothecagwo nĩ magi. Sisi hatutaenda kwa wachawi. Wachawi wanatumiaga nyuki. Biblia inasema ya kwamba Mungu atatuma mavu. Ngai ugaga nĩ gũtũma roho wa magi. Rĩu tũma roho wa magi ũthecange thũ ici ciũkĩrĩire itũra rĩrĩ, itũra rĩrĩ Mwathani, nĩ twaigua gũtirĩ angĩ makũragwo na gũtirĩ angĩ magũkua. Ahoi Ngai arahũkani, ahoi a Ngai nĩ twarahũke, waombaji, all the intercessors, tuamuke na tujishikie huu mji. Father, we give you glory, we give you honor. Tunaaminia familia hii amani, wawe na amani na Mungu uwafariji. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na zote tukasema.
Mimi naitwa Ruth Wangui wa Githinji. Huyu kijana anakuja kibarua kwangu na kila siku na tujai kosana na yeye. Na ni wa bidii sana. Hatujai kosana, tuko karibu mwaka akiamkia kwangu. Wengi wanampita hapa na hajai kunikosea. Ni kijana mtiifu, hata kama tunamlipanga kila siku. Lakini pombe anakunywanga.
Unaona ni kama nini imesababisha hii kifo yake leo?
Siwezi jua sababu ninajuanga anakunywa. Na mimi najaribu kumkataza pombe aendange nyumbani ka straight. Nikijua nikimpea pesa namwambianga aende straight nyumbani.
Na hali ya usalama iko namna gani hapa eneo ya MASHINI?
Sasa siwezi elewa kuhusu mimi. Siwezi jua sababu mimi sitokangi usiku. Lakini yeye naendanga mapema. Ni kama wanaenda wanarudi MASHINI.
Ujumbe wako kwa kitengo ya usalama ungependa kuwajulisha namna gani?
Ningependa hii vijana waache hizi pombe sababu ndio wanapatikananga masaa mbaya. Ndio inawaletea kifo kama hii. Tumepoteza mtoto mzuri sana.
Ujumbe wako kwa familia?
Sasa nawaambia pole sababu huyu mtoto ni wetu wote pamoja. Ni mtoto wetu pamoja, hata kwa familia, hata majirani. Na sijai sikia amekosana na watu.
Na hakuna mtu hata amekosa hapo. Hata wenye wanasiagio customer wanasemanga kijana huyu ndio alikuwa wa mwisho hapo, na waliongea wakamwambia mimi nimebaki kazi. Huyu akabaki akichota maji, yeye akasema ameishi akiwa salama salama. Si aliwacha mapema. Sasa sijui kenye kilifanya hiyo masaa nasemekana alipatikana. Angekuwa amefika nyumbani, lakini hata wanafikaga ni kama wanafika wanarudi. Hii MASHINI yetu si mzuri.
Ungeomba nini iweze kuangaliwa hapa MASHINI?
Usalama. Usalama uzingatio sana kabisa kabisa. Haja kwa vijana wadogo wanaenda bure.
Kumekuwa na visa kama hizi hapa MASHINI?
Kuna wakati ingine nasikia tunaitwa mtu amekatwa kichwa, anapelekwa kwa reli ili isemekane amekanyagwa kwa reli, na kumbe hata sio reli. Na saa hiyo Mungu anasaidia, hakuna reli inapita, mtu anakupatikana akiwa mzima.
Sawa mami. Shukran.
Acha nibebe mtoto ni wangu, acha. Kwani walimwagia acid?
Haya, ukiona songa kando. Ukiona songa kando.
Haya, malizeni sasa, tunataka kutoa mwili. Tumemaliza, tunataka kutoa mwili. Wewe toka hapo sasa. Wewe toka hapo wewe mama.
Alikuwa ameibia nani?
Wallahi bilahi. Mpaka meno Billy Dragon.
Winnie si ninaenda mpaka nifikishe mtoto wangu. Winnie. Winnie. Winnie.
Mukhabe kutsi.
Sina na marafiki. Wewe.
Hao watapotea, hao tutawajua.
Wajua ili wasishikwe.
Hawatajificha.
Cheki mkiwapata mtuletee huku. Tulete tu pande hii.
Shika mkono.
Ngoja kwanza. Ngoja mama ingie. Mwambie tulie. Mwambie asiende mbele. Tulie madhe.
Asante. Kwa majina naitwa Vincent Mushega. Jina la usanii najulikana kama Machayo, ambaye ni mwimbaji pia ni producer. Kisa ambacho kimefanyika hapa kinahuzunisha sana kwa sababu huyu kijana ambaye anaitwa Billy namjua from 2016 ambapo nilianza kuact content ambazo nilikuwa nafanya za comedy na kuanza kuimba. Hapo ndo tulijuana na huyo kijana na nikawaingisha katika grupu yetu tukiwa na kijana ambaye anaitwa Ben. Huyu Billy ambaye alisimamia Ben katika kutahiriwa kwake, nikawachukua kama group pamoja na vijana wa Mama Dirango kijiji hicho, tukaanza kuact comedy, tukafanya content. Baadaye kwa sababu ya wakakuwa watu wazima, tukapoteleana kwa muda, lakini kati ya vijana wengi wao walisaidika, wengine wanafanya biashara. Na huyu Billy tumekuwa tukikutana naye kwa sababu anaishi kijiji hiki, anaishi kuniambia, "Vincent, naomba unisaidie niweze kuimba, niweze kufanya content." Kamwambia wakati utafika tu itajipa mwenyewe. Kwa hivyo leo nimeshtuka kuona kijana ambaye ameuawa maeneo yetu ya MASHINI. Nasikitika sana na uchungu sana kama mwimbaji wa maeneo haya. Naumia sana kwa sababu vijana wetu wako na vipawa, lakini mauaji yamezidi. Kwa hivyo tunawasihi serikali mtusaidie ili kufikia vijana waweze kukamilisha talanta zao, wengine hawajasoma, ili akili zao zisiwe dormant. Kwa hivyo nashukuru sana wale ambao mmeweza kushikilia huyo kijana, wazazi wake na marafiki, na ningeomba wale ambao tumesalia vijana tuache mihadarati. Kijana huyu nilikutana nikamwambia, "Billy, sasa itabidi uache pombe ili maisha yako yawe mazuri," lakini kijana akaniambia itafika wakati. Nimesikia moyoni mwangu uchungu sana, mimi kama mwimbaji wa Nakuru nasikia uchungu kupoteza vijana ambao wako na vipawa. Kwa hivyo vijana wa maeneo yetu MASHINI, tafadhali tuache mihadarati ili maisha yetu yatakuwa mazuri. Kwa hivyo nawasihi Mungu awasaidie na msimame imara. Tafadhali vijana wa maeneo haya, tusiwe wezi, tusivute bangi, tusitumie pombe. Na kama unajua unatumia, usipitishe kwa kiasi na usifanye hivyo, maana maisha yako yataharibika. Billy ni kijana mdogo, hajafika miaka 30, lakini tunaomba vijana wetu tuweze kubadilika. Hayo tu ningesema. Ni mimi wako Vincent Mushega, niko na studio hapa MASHINI. Vijana wetu mnaweza mkaimba, tunafanya video shooting. Vijana wetu mnaweza kuja kupotezea wakati wenyu kwa kufanya content, maana content inalipa, na nawasihi vijana, chukueni nafasi yenyu kufanya content, msitumie wakati wenyu mihadarati, na mkumbuke Mungu yuko, anaweza akawasaidia vijana. Msimsahau Mungu na mfanye content, na wale ambao mna vipawa za biashara pia mfanye biashara, na Mungu atawabariki sana. Hayo ndio yangu tu.